Nilikuwa niko kwenye maombi wakati ule nafanya na Safina, alafu kijana mmoja akaja ananuka chafu, akafika pale nilipo ofisini. Alafu alipokuja akaniambia, oya mtumishi, nimekusikiliza kwenye redio jamaa yangu jana, nimekuja. Nikasema karibu. Sema, mtumishi, nimekuja, nimechoka na maisha haya. Nimechoka na maisha haya. Ninataka kumpokea Yesu. Mwenyewe amekula bangi, amechakaa. Tunatia story. Anaambia mzee, mimi nimesoma shule 9 kati ya form 1 na form 4. Shule miaka 4, lakini shule. Akasema kwa sababu kila shule nilikuwa nafukuzwa. Nikamuuliza swali, kati ya baba na mama na ni rafiki yako? Maana nataka nimsaidie hapa lakini nimsaidie pia nyumbani. Kati ya baba na mama na ni rafiki yako? Akasema mzee ameshanikatiaga tamaa, lakini mama yangu hajanikatia tamaa. Mama yangu ananipenda. Nikamwambia naomba namba zake nimpigie simu, nataka aje hapa aone ukipokea sala ya toba. Kwa nini? Nataka yale mabadiliko yanayofanyika pale, Yesu anayofanya pale, yasiishie pale. Maana kule nyumbani hawataamini kama ameokoka. Wataaminije? Kwa hiyo namsubiri na mtu mmoja hapo mpaka mama atoke huko aje ashuhudie kitu Mungu anachofanya kwa mtoto aliyemkatia tamaa, waliyempeleka Uganda, waliompeleka Kenya, waliompeleka kila shule, mpaka akapelekwa na VETA, kila mahali pamekwama. Nikachukua simu nikampigia yule mama. Mama, Bwana asifiwe, amen. Naitwa Mwalimu Tumainiel Mbwambo. Mtumishi, Bwana asifiwe sana, amen. Niko na kijana hapa. Yupi? Akasema kijana wako. Kwani una wangapi? Akasema tumbo langu limezaa mtoto mmoja tu wa kiume na hafai. Nikasema ndio huyu niko naye hapa. Ndio huyu niko naye hapa. Anafanyaje huko? Nikasema anakuita. Nifanyeje? Njoo. Akasema sasa hata sijajiandaa. Nikamwambia njoo hivyo hivyo. Akachukua, by then wakati ule bodaboda sio nyingi, miaka ile ya Safina unajua ilianza miaka 2010, 2003. 2003. Na muda sasa 2003. Alafu akaja yule mama akaingia. Alivyoingia akamwangalia mtoto wake. Wakati nimeshamwombea, sasa amelala pale chini anakoroma, anakoroma. Akaniambia nini kimetokea? Akasema amekuja mwenyewe anamtaka Yesu. Na mimi nikasema nikimpa Yesu, kwa sababu kule nyumbani anasema kila akipita mna milango yote ya nyumba mmefunga. So unajua kwa nini wanafunga eh? Chochote anachokuta anabeba. Kwa hiyo anasema kule nyumbani kila chumba kimefungwa, kila mlango umefungwa. Mama yangu tu ndiye anayenipenda, pamoja kwamba nimemwibia cheni zote, nimemwibia sufuria, nimemwibia vijiko, lakini hajanikatia tamaa. Namweleza yule mama akasema kweli kweli huyu ni kweli. Nikasema ngoja tuone. Nikaendelea kumwombea. Alivyozinduka, nataka kuonyesha kile kitu ambacho utanielewa kutoka kwenye kitabu cha Nabii Isaya 42 mstari wa 22. Alipozinduka akamwangalia mama yake, akarudi nyuma akasema, mama, ulikuwa unaniacha kwenye jalala pale Sanawari na kuita unanipita kila siku, wameibiwa. Akaanza kulia, akaanza kulia kwa uchungu, akalia, mama analia, mtoto analia, mama analia, mtoto analia. Ananiambia mtumishi, walikuwa wananiacha pale jalalani Sanawari, wanapita wananiacha. Namuita mama, mama, nimefungwa kwenye jalala Sanawari. Wewe unafikiri mtoto anavuta bangi, lakini amefungwa mahali, lazima uwepo wa mama wenye uchungu wa kwenda kufungua. Na kueleza testimony ya kweli. Mama analia, mtoto analia.
Mama akaanza, mtoto akaruka akapiga magoti kwa mama yake, mama nisamehe, nimekuibia cheni zote, nimekuibia pete zote, nimekuibia vitu vyako vyote vya thamani vya dhahabu, ni mimi mama niliyeiba, lakini nilikuwa nakuja kwa sababu sikuwa na kule jalalani, nilikuwa napigwa mimi nanyimwa chakula, kwa lazima nijeni. Oh my goodness. Nataka nikwambie, yule kijana akafanya kampeni. Kwenye mwezi mmoja akaleta wavuta bangi wenzake 50 wakampokea Yesu. Leo ni dereva mzuri wa tours. Leo anaendelea na maisha. Leo hali imerudi. Usimkatie tamaa. Usimkatie tamaa. Anachunga tu, atatoka kule machungani, atatawazwa kuwa mfalme. Yuko wapi mwanamke anayenielewa hapa? Ajue ya kwamba haimpasi kukata tamaa. Saa ya Bwana.